About China and its culture.
Naam, Kenya ni miongoni mwa maeneo yanayolengwa zaidi na upanuzi wa mfumo wa teknolojia wa AI kupitia mashirika tofauti, hali ambayo inaweza kubadilisha soko kumradhi la ajira ifikapo mwaka 2030, hasa katika ajira za huduma kwa wateja, uhasibu na biashara rejareja. Afisa mtendaji wa shirika la kitabu Tony Ndung'u anasema kwamba vijana wanapaswa kuanza kujifunza na kutumia mfumo wa AI mapema ili wasiachwe nyuma. Wataalamu wanasema kwamba badala ya kuogopa mfumo huu, kunahitajika mafunzo ya ujuzi mpya ili kuwa wafanyikazi waweze kufanya kazi sambamba na teknolojia.
Administration and a beautiful program that we call the
I think AI is drastically going to change the way we work and the way jobs are performed in the near future. And if I was a young person, my goal would be to understand what AI is, how it is used in my profession or the profession I want to be in, and how I can personalize that AI tool.
Kenyan youth have a unique opportunity today to adopt AI and become a digitally native population. They're young, they're digitally savvy, they're much younger than people all across the world. They have a unique opportunity to master AI across all fields, finance, HR, legal, marketing, whatever it is. So that's really the opportunity. There will be no jobs that are not AI-enabled jobs in the future.
The AI will not replace everything, but it's how do we augment the jobs that we do with AI. So it is about upskilling our people, helping them to unlearn old behaviors and relearn new skills that they can be able to use to augment the jobs that they are doing with AI.
Naam.